Hajra, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima eh?
Sina uzima.
Vipi?
Hali yangu naona imechange dakika tu.
Change dakika. Pole sana.
Chapoa.
Na kumbuka jana ulinipigia simu. Ilikuwa mida ya jioni,
Ilikuwa mida ya asubuhi.
asubuhi. Ulinipigia simu ukaniambia kutokana na hali yako ambayo unapitia. Nikakwambia basi nikipata nafasi nitakuja kukuona. Na mimi ukiangalia hali yangu si nzuri, naumwa, kawa unaona hata sauti yangu ilivyo iko vibaya kidogo. Ehe, hali yako unaionaje kwa sasa hivi?
Yaani hali yangu bado ngumu. Maana mguu ambao nilifanyia operation ndo ambao ulinichinjia, maana juzi ndo nilitoka hospitali kusafishwa. Sasa namerudi nikawa nasikia maumivu, nikachukua dawa za maumivu nikameza, nikawa nimeshindwa hadi kula, nikalala. Kulala kuamka usiku saa 8 nikawa nimezidiwa vibaya sana. Nikawa naamkaga naendaga nje mwenyewe, lakini ile saa 8 ya usiku nikawa nimeshindwa kwenda nje, mguu ulikuwa hautaki kabisa hata kuinuka wala kujisogeza.
Ndio.
Basi nikamwita mama hapo anisaidie. Maana niliita baba, baba akawa hajarudi muda huo. Nikaita mama, mama akaja, akaniambia vipi? Nikamwambia nataka kwenda chooni na mguu haunyanyuki. Ikabidi anisaidie. Kunisaidia mpaka hapo kujisogeza siwezi. Hata akinishika hivi naumia. Nikamwambia niache nitajisogeza. Kweli nikajitahidi kujisogeza mpaka pale nikajisaidia kwenye kopo. Kwenye kupanda kitandani ikawa shida, ikabidi anivute, akanivuta nikapanda kitandani. Panda kitandani kajua labda tu hali itaisha nikiamka asubuhi. Kuamka asubuhi ndo vile vile maumivu hatari sana. Nahisi kama mguu hauna mawasiliano wowote mpaka dakika hii na mpaka leo hii hapa. Toka nilivyokaa jana ndo hivi hivi.
Msee, pole sana, pole.
Poa.
Kwa ina maana sasa hivi mguu haufanyi movement aina yote ile.
Haufanyi kitu chochote. Zaidi kila kitu ni hapa hapa tu.
Msee, pole, usilie, pole, ndo changamoto hizo za maisha. Kwa ina maana kila ambalo unalopitia hapa ina sababu yake. Kwa hiyo ina maana ulivyoenda, lakini ulifanikiwa kwenda kusafisha kidonda.
Nilitakiwa niende tena leo, lakini imeshindikana.
Kwa nini?
Siwezi hata kunyanyuka.
Na hospitalini uliwapigia simu kuwajuza kinachoendelea
Hospitalini tunaye namba daktari. Daktari tulimpigia simu akasema hivi mpaka tarehe tuliwapangia ndo muje.
ndio mje, lakini ukamwambia situation ambayo unapitia sasa hivi,
Nimewaambia.
akakwambiaje?
Akasema hatuna jinsi mpaka tarehe tuliompangia akija ili tuangalie tena vipimo vingine ili tuone kitu gani kinachosumbua tena.
Sasa wewe unajisikiaje kwenye mkasa katika upande huo mwingine wa mguu?
Yaani kwenye upande huu mguu najisikia huna nguvu wala nini.
Na mfano unasema huwezi kusimama. Je, wakati kama mtu akijaribu labda kukunyanyua,
Nasikia maumivu makali sana.
ina maana huo mguu hauwezi kufanya chochote. Hospitalini ulivyoondoka walikwambia aina yote ya mazoezi ambayo labda unatakiwa ufanye?
Waliniambia huu mguu usitumie nguvu. Wakasema tumetoa mifupa miwili. Wakanionyesha kwenye picha ambayo daktari wangu alionipasua. Akanionyesha kwenye simu yake. Akaniambia unaona hii mifupa ndo tumetoa kwenye hii miguu yako, kwenye hii paja yako hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba usitumie nguvu aina yoyote. Nikamwambia sawa, lakini hapo mwanzo Msasani nilifanyaga operation Sigati Msasani. Katika hili paja aliwahi kuniwekea kipande tu cha chuma kidogo.
Walikuwekea hivyo hivyo walivyokufanyia juzi operation?
Ndio hicho wamekitoa na wakatoa na mfupa ambao mifupa ambayo inasumbua. Ndio akaniambia usitumie nguvu aina yoyote.
Ina maana sasa hivi ina maana nilikuwa ni mtu wewe wa kukaa tu. Je, kama hawakukwambia labda uwe labda unakaa maybe yani unakaa ile kusimamisha ule unakaa wenyewe, yani kama nilivyokaa mimi kwenye kiti, hawajakwambia ufanye hivi?
Siwezi.
Uwezi. Hata kukunja.
Haiwezekani kabisa.
Hata kukunja uwezi. Okay. Na alikwambia inakaa kwa muda gani hiyo?
Hawakuniambia inakaa kwa muda gani.
Hawakuambia kwa muda gani? Haya bwana, pole pole sana kwa changamoto ambazo unazopitia hizi sasa hivi. Kikubwa mimi nilichonifanya ni kuja hapa nyumbani, lakini siko mtu ambaye anakuangalia.
Yupo.
Sawa, hicho ndo kikubwa hasa. Kwa hiyo hospitalini unaenda tarehe 27, si ndio? Ndio siku ambayo unaenda hospitalini. Sasa kwa kipindi hiki ambacho uendi kufanya kukisafisha kidonda na umeambiwa kwamba kidonda chako kisikae na unyevunyevu, si ndio? Sasa unafanya nini mradi tu uweze kupata wasaa kwenda kusafisha kidonda?
Nimemtuma yule ambaye yule dada yangu. Na nimemtuma yule dada yangu yule. Akanitie nesi. Akaenda akamwita nesi, akamwambia bado ana kazi, kwa hiyo ana wagonjwa wengi, akachukua namba yake, anaweza kaja baadaye.
Kwa ina maana leo tuna uhakika nesi anaweza akaja hapa nyumbani kwa ajili tu ya kuja kusafisha kidonda. Sawa. Na gharama yake ni zile zile au gharama yake inaongezeka?
Ni vile vile tu.
Ni vile vile kwenda na yeye kuja hapa gharama yake ni vile vile. Sasa mara nyingi yeye tu anakuja hapa nyumbani kukusafishia tu hapa hapa ili kuondoa gharama ya usafiri wewe kwenda mpaka kule, kwa sababu wewe ukienda lazima uchukue bajaji, si ndio? Kwenda na kurudi bajaji ni shilingi ngapi?
2000.
2000. Kwa hiyo ina maana sio kosti sana. Ni wapi kwani?
Buza.
Ni Buza, hospitali ile pale ya serikali. Sasa hakuna shida. Cha kikubwa hapa tutaangalia kama huyo daktari kama atakuja utanipa majibu, sawa? Kama atakuja utanipa majibu.
Sawa.
Sasa hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Hajra hapa, nimeongea naye. Kikubwa situation anayopitia ni situation mbaya sana, lakini pia ni mtu ambaye anasikia maumivu muda mwingi sana katika mguu wake. Alinipigia simu jana akawa analia, akaniambia kaka, hali yangu ni mbaya mbaya sana. Nikasema basi nikipata wasaa nitakuja kumuona, na mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri ya kiafya, lakini leo nikasema nimepata nafuu nije kidogo nimjulie hali yake. Lakini hali ya Hajra si nzuri kwa watu wote mnaotazama hapa kupitia DTV, bado ana changamoto nyingi katika magonjwa yake haya. Sasa hivi mguu wake huyo wa kulia ambao amefanyiwa upasuaji, ambaye ametolewa mifupa miwili katika mguu wake, ndio huo ambao unamuuma sana sasa hivi, yani hata kunyanyuliwa hivi, akinyanyuliwa tu bado anahisi maumivu makubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumsupport jamani, kwa watu wote ambao wanaendelea kumsupport Hajra, waendelee kumsupport. Namba yake ya simu inapita hapo chini, unaweza kumtumia chochote kitu kile ambacho kinaweza kumwezesha yeye kuendelea na matibabu yake, lakini pia kumlipa daktari ambaye anakuja kuja kumuosha hapa kila siku. Kwa hiyo tuendeleeni kumpa support Hajra, tuendeleeni kumsaidia kwa vitu vyote ambavyo anapitia Hajra. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia DTV, tumsapoti Hajra na mtoto mdogo. Kama nilivyoonyesha mara kwanza, nilifika kwa mtoto wake ambaye yuko hapa. Wakati naingia hapa nilionyesha yuko pale nje anacheza cheza, lakini pia unaona ndo amebakia yeye na mtoto wake. Kwa hiyo support kubwa sana anahitaji kutoka kwetu. Tuendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia DTV. Neno lako la mwisho la watu unawaambia hapa nini?
Naomba unisaidie sana. Wasichoke kunisaidia.
Sasa hakuna shida. Neno lake anasema watu waendelee kumsaidia, wasichoke kumsaidia. Anko, unataka nini? Niambie. Wewe niambie unataka nini? Eti. Eh? Si unataka chips wewe umeniambia? Chips. Na nini? Chips peke yake? Hutaki na chochote?
Kama kauko.
Za wapi? Kama za wapi? Ah, wewe bwana niambie basi kama za wapi?
Pakita.
Ah, wewe hata kuongea uwezi.
Ela.